Majina yangu naitwa Rose Daudi Asumani. Haleluya. Kama una daftari lako, kichwa cha somo kinasema kumjua Yesu na kumtumaini Yesu. Haleluya. Huwezi kumtumaini mtu kabla hujamjua. Kumtumaini ni kuweka imani yako kwake na kumtegemea kwa kila jambo. Imani katika Yesu hung'aa kwa kuamini utambulisho wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Leo tukasome Yohana 3 mstari wa 16.
Nasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya. Hapa tunaona kwamba Mungu alimtoa mwanae pekee ili aje kufa kwa ajili ya dhambi zetu ulimwenguni, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwamba yeye ni Mungu kamili na mwanadamu kamili. Twende tukasome Yohana 1 mstari wa 12 hadi wa 14.
Na inasema, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linasema, nao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Kwamba tuliompokea Yesu ametupa uwezo wa kufanyika watoto wake. Haleluya. Kwamba aliishi maisha yasiyo na dhambi, alikufa msalabani na kufufuka kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amina.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Tuna tukasome Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6.
Na inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Haleluya.
Amina.
Hapa tunaona kwamba Yesu ndiye njia ya uzima na mtu haji kwa Baba yake ila kwa njia ya yeye. Kwa hiyo kumbe tukimwamini Yesu tunaenda kwa Mungu, na tusipomwamini tunaenda jehanamu. Haleluya.
Amin.
Tukifuata imani ya Yesu ndipo tutafika mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona kwamba tukifuata imani ya Yesu ndipo tutafika mbinguni, bali tukifuata imani ya shetani tutaenda jehanamu. Haleluya.
Amina.
Kuamini alichokifanya Yesu. Imani inamaanisha unatumaini kazi yake na kuamini kazi ya msalaba. Haleluya. Alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alifufuka ili kukupa maisha mapya. Haleluya.
Amina.
Mungu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na alifufuka ili kukupa maisha mapya. Kwa hiyo unatakiwa umwamini yeye kwa sababu amefufuka kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Kupitia yeye ametusamehe dhambi zetu na kutupatanisha na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuwe tukasome waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Na inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Haleluya.
Amina.
Hapa tunaona kwamba Mungu ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, na si kwa dhambi zetu tu, kwa ulimwengu wote, kwa sababu yeye ndiyo kipatanisho kwetu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya.
Amina.
Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Tule tukasome Warumi 5 mstari wa 8.
Na inasema, bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Haleluya.
Amina.
Hiyo Warumi inasema kwa kuwa Mungu alikufa kwa ajili yetu sisi tungalikuwa wenye dhambi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikufa kwa ajili yetu kwa sababu tulikuwa wenye dhambi.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tukimtumaini yeye tutaenda mbinguni na hatutaenda jehanamu.
Amen. Amina.
Kumpokea Yesu binafsi. Imani sio ya umoja au akili, ni ya binafsi na ya mahusiano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ya mahusiano yako na Yesu. Kwa hiyo unatakiwa umpokee Yesu binafsi, sio kwa kulazimishwa. Haleluya.
Amina.
Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, unawasilisha maisha yako kwake. Haleluya.
Amen.
Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unawakilisha maisha yako kwake, kwa sababu atakulinda, atakuponya. Haleluya.
Amina.
Unatembea naye kila siku kwa upendo na utii, ukifuata neno lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Haleluya.
Amina.
Tuwe tukasome Yohana 1 mstari wa 12.
Na inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya. Hapa tunaona bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake.
Amina.
Kwa hiyo sisi tuliompokea ametupa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuishi kwa imani. Imani ni endelevu, ni sehemu ya maisha yako, maombi, ibada na kusoma neno. Haleluya. Kwamba unaposoma neno wewe una imani kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kumtumaini Mungu unapopatwa na majaribu, unapitia changamoto ya ndoa, uchumi, magonjwa, watoto, ndugu hamuelewani, wamekutenga, mtumaini Mungu. Haleluya. Unatakiwa mtumaini Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndiye anaweza yote. Haleluya.
Amen.
Tuwe tukasome Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mstari wa 5 hadi wa 6. Haleluya. Hapa tunaona kwamba Mungu amesema mtumaini Bwana kwa akili zako zote. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa mtumaini Bwana kwa akili zako zote, wala mtu asikulazimishe kwa chochote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuishi kwa matumaini, amani na kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tuishi kwa amani na kusudi la Mungu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya.
Amina.
Tunaona kwamba mwenye haki ataishi kwa imani ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Twende tukasome Warumi 1 mstari wa 17.
Na inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Haleluya.
Amina.
Tunaona kwa maana haki ya Mungu itaishi ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo unapomtumaini Yesu, haki yake itaishi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Msingi wa wokovu na nguvu inaendelea kwa maisha ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Kwamba msingi wa wokovu wa Mungu unaendelea kwa maisha ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Unapomtumaini Yesu, msingi wa maisha yako unaendelea. Haleluya.
Amina.
Tunamwona Bartimayo yule kipofu. Yesu alimponya kwa sababu Alimjua na kumtumaini. Haleluya.
Amina.
Yule kipofu Bartimayo, Yesu alimponya kwa sababu alimjua na kumtumaini. Haleluya.
Amina.
Twende tukasome Marko 10 mstari wa 46 hadi 52.
Naye inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya.
Amina.
Tunamwona Bartimayo yule kipofu alipomwona Yesu. Haleluya.
Amina.
Aliponywa kwa sababu ya imani yake na kumjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa uwe na imani ili uweze kumjua Mungu na kuponye magonjwa yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kukuunganisha na ndugu zako. Haleluya.
Amen.
Unatakiwa umjue Mungu kwa sababu yeye ni mweza wa yote, hakuna jambo linalomshinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana huyu Bartimayo alikuwa na imani. Haleluya. Na alimjua Mungu.
Amina.
Kwa hiyo nawe unatakiwa umjue Mungu na uwe na imani kwa sababu yeye anaweza kuponya, anaweza kukuunganisha na ndugu zako, anaweza kutetea ndoa yako, watoto wako. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa umwamini yeye kwa sababu yeye ni mweza wa yote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno letu limeishia hapa. Karibu baba.
Amina.
Amen. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi tena. Sijasikia makofi kwa.